Kwa mtazamo, Sudan anafanana na kifaru yoyote mweupe, mkubwa zaidi kushinda kifaru mweusi, mnono zaidi na mdomo wake mpana zaidi kumwezesha kula nyasi. Sudan aliye na miaka 42 alisafirishwa Kenya pamoja na vifaru wengine watatu mwaka 2009 kutoka Jamhuri ya Czech, lakini kifaru mmoja dume aliyeitwa Suni alikufa mwaka jana. Tangu hapo Sudan amekuwa chini ya ulinzi mkali.
Tulikuwa tukiwapatia chakula zile zilikuwa zinapatiwa huko Czech Republic na zilikuwa napatiwa chakula kama ya binadamu. So hizi wanyama zilikuwa zijui mambo ya nyasi. Tumejaribu kuweka na hizi Southern White Rhino pamoja ndio sizoe vile Southern zina kula nini ama zina behave namna gani.
Wakija tulikuwa na aims tatu. Aim ya kwanza ilikuwa ni tukiweza kupata mtoto kutoka kwa Northern White Rhino na kike na Northern White Rhino mume, that was the first priority. Kitu cha pili kilikuwa ni tuweze, tukishindwa hiyo, tuweze kupata a cross ya Southern White na Northern White. Na ya mwisho kabisa ilikuwa ni tukiweza kutumia teknolojia ili tuweze kupata ile tunaita kwenye kimombo assisted reproduction.
Kinachoendelea kutia hofu ni kuwa Sudan ndiye kifaru dume pekee mweupe anayepatikana kaskazini aliyesalia tu kote ulimwenguni. Zaidi ni kuwa amefikisha umri wa miaka 42, umri ambao hawezi zalisha tena, fauka ya kuwa kuna vifaru wengine wa aina yake, lakini wote ni wa kike, wawili wakiwa hapa nchini. Kulingana na watafiti, wanasema bado matumaini yapo.
So we will take semen from Sudan. We will take eggs from the two remaining females, combine them to make an embryo, and that embryo will be transplanted into a southern white, which is a different species but closely related, into a southern white female to act as a surrogate mother to give birth to a purebred northern white rhino calf.
Tatizo lililoko ni kuwa teknolojia hii hufanyika kwa binadamu, mifugo na farasi pekee, lakini sio kwa vifaru. Hivyo basi pana haja ya kufanya utafiti zaidi kuona iwapo itawezekana kuokoa aina ya kizazi cha kifaru mweupe wa kaskazini. Vifaru huwindwa kwa pembe zake kutokana na dhana kuwa zina uwezo wa kuponya maradhi tofauti, hali ambayo imewafanya maafisa wa mbuga za wanyama kukabiliana na uwindaji haramu kwa kukata pembe zinazowavutia wawindaji hao. Hapa nchini kuna vifaru 1047, idadi ya vifaru weusi ni 648, Ol Pejeta pekee ikiwa na vifaru weusi 106 ambayo ni asilimia 16 ya idadi ya vifaru wote hapa nchini.
Vifaru weupe peke yake hapa kwetu kwenye conservancy tuko na 20 ambayo ni wa aina ya Southern White Rhino, alafu tuko na hawa watatu ambao ni wa aina ya Northern White Rhino. Na hawa watatu utapata ni kwenye dunia nzima tuko na watano peke yake, na watatu wako hapa Ol Pejeta.
Tofauti iliyoko kati ya vifaru weupe wa kaskazini na vifaru weusi ni kuwa vifaru weupe wa kaskazini hutembea kwa makundi tofauti na vifaru weusi wa kusini wanatembea mmoja mmoja. Vifaru weupe wa kaskazini hula nyasi huku weusi wakila miti kama mbuzi. Huku ulimwengu ukitathmini njia za kuokoa aina ya kifaru huyu, Sudan amesalia chini ya ulinzi mkali fauka ya kuwa umri wake bado unaendelea kumsaliti. Pheona Kengah, Nipashe Wikendi, eneo la Ol Pejeta, kaunti ya Laikipia.